Asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika
Bali kutumika na kutoa nafsi yake
na kutoa nafsi yake.
iwe fidia ya wengi.
Sikia, hata wewe haukuja kutumikiwa. Amen. Namna ambavyo Mungu amekuteua, anza kushika hatua, anza kuchukua hatua. Wewe haukuja watu wa kunyenyekea. Hata mimi sikuja kunyenyekewa na mtu yeyote. Nimekuja duniani ili niweze kutumika kama alivyo mwana wa Adamu alipokuja duniani. Chukua nafasi. Yesu ameacha kielelezo kwako. Je, unatumika? Israeli, unatumika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatumika ndugu zangu. Hebu angalia kile kitabu cha Marko 10 mstari wa 45 anasemaje?
Anasema, kwa maana mwana wa Adamu
Anasema kwa maana mwana wa Adamu
naye hakuja kutumikiwa,
hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Ni kweli wewe umetoa maisha yako, umetoa au upo tayari kutoa mali zako ili kuwa fidia kwa watu wengine? Uko tayari kutoa muda wako iwe fidia kwa watu wengine? Sikiliza, ukienda pale Ocean Road kuna watu wana miaka 3 hakujui nyumbani kwake, ana miezi 6 hakujui nyumbani kwake. Umeenda hata kumtakia hali tu. Kuna wakati nyumbani kwako unakula milo mitatu. Kuna mtu hali unachukua chakula unamwaga nje. Je, wewe unalipa fidia? Halo? Upo tayari kuchukua chakula wakala paka, wakala wadudu, sio mwanadamu. Unapenda kila kitu yani unyenyekewe. Wewe ni boss. Sikia, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa. Wewe ni nani unayetaka kutumikiwa? Wewe ni nani unayetaka kujiinua dhidi ya mwana wa Adamu? Ni nani? Ifikie wakati ujione si kitu, Mungu akuinue kwa wakati wake. Pondeka, fikia wengi, uwe sehemu ya fidia. Lipa fidia, simama kama mlipa fidia. Ondoka na mzigo kwenye moyo wako, ondoka na ujasiri kwenye moyo wako kwamba bado hujafanya chochote hadi hapo ulipofikia. Katika umri ambao ninao bado naona sijafanya chochote. Sijafanya chochote. Ningeweza ningekuwa naingia nyumba kwa nyumba kumshuhudia Kristo. Nyumba kwa nyumba. Kila anayemwona barabarani stop, nianze kusema mambo yangu. Kama vibao sijachezea bado. Sijui mwenzangu, inawezekana umeshalizika. Sijapigwa bado kwa ajili ya Kristo. Sijabezwa bado kwa ajili ya Kristo. Yaani kwa kufanya tu kidogo tu unaona ni zaidi ya Kristo. Hapana ndugu zangu. Kuna mahali tunatakiwa twende. Nasema kuna mahali tunatakiwa twende. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza 6 mstari ule wa 20.
Ndio.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Aha, anasema maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi, tukuzeni Mungu
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
katika miili yenu.
Anasema tumenunuliwa kwa thamani. Watu wanatukuza miili kwa ajili ya ulimwengu. Mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Kwa nini? Kwa sababu mlinunuliwa kwa thamani. Kwa thamani, mtu aliuza uhai wake, alitoa damu yake. Ulinunuliwa kwa thamani. Angalia namna ambavyo Mungu anataka umtukuze kwa miili yako. Kuna mtu anaangalia namna bodi yake ilivyo na namna alivyoumbika, anaona ulimwengu ndio wa kwake, ameukamata. Nitakwambia kuna ghadhabu ya Mungu. Kuna ghadhabu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kuna ghadhabu ya Mungu. Umepewa huo mwili kwa dhamana. Umepewa kwa nini? Mtukuze Mungu kupitia mwili wako. Tumia mwili wako kuombea watu. Amen. Usulubishe mwili wako kaangalia watu magerezani. Sulubisha mwili wako, nenda kwa wahitaji. Unapotembea kwamba wewe ni mtu wa thamani, umenunuliwa kwa thamani. Na maana Mungu anasema haukununuliwa kwa vitu vinavyoharibika. Mtukuze Mungu. Mtukuze Mungu. Mtukuze nani? Mungu. Hebu angalia Tito 2:14 anasemaje?
2:14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kwa maasi yote.
Anasema alijitoa kwa nafsi yake ili atukomboe kwa maasi yote
Na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe,
na kujisafishia watu wawe miliki yake,
wale walio na juhudi katika matendo mema.
Wale walio na juhudi katika matendo mema. Na matendo mema huwezi kuyafanya pasipo Kristo. Usidanganyike ndugu yangu. Huwezi kufanya matendo mema pasipo nani? Kristo, pasipo wokovu. Huwezi. Sikia, kama ilivyo dunia na anga, kuna kitu kinaitwa gravitational force. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mfano umchukue mwanamke asiyekuwa mume wake na mume asiyekuwa mke wake, alafu waweke ndani, kutakuwa na mvutano sio wa kawaida. Amen. Mvutano sio wa kawaida. Mungu amekufanya wewe kuwa miliki yake. Tembea kwenye maadili ya Kristo. Jamani, dunia inapita na mambo yake. Dunia inapita na nini? Na mambo yake. Hebu angalia Petro wa kwanza 1:18 hadi 19.
Kwanza moja. 1:1.
Petro 1:1:18 mpaka 19.
Neno la Bwana linasema, nanyi mfahamu kwamba
Anasema
Fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa
Kwa fedha inaharibika, dhahabu inaharibika, mpate kutoka kwenye mwenendo ulio usiofaa.
mlioupokea kwa baba zenu,
Kumbe kuna mwenendo ambao tunao niliupokea kwa baba zangu,
bali kwa damu ya thamani,
bali nimekombolewa kwa damu ya thamani,
kama mwanakondoo asiye na hila,
kama mwanakondoo asiye na hila, asiye na mawaa, yaani Kristo.
asiye na mawaa, yaani Kristo.
Tumekombolewa kwa vitu visivyoharibika, si fedha wala dhahabu. Tumekombolewa kwa damu ya mwanakondoo isiyo na hila wala madoa madoa. Mwamshe mtoto. Isiyo na hila wala madoa madoa. Yaani namna ulivyo una thamani machoni pa Bwana. Kuna kazi kubwa ya ukombozi imefanyika. Wewe ni nuru. Unapoingia kwenye giza, badilisha mazingira ya giza yawe nuru. Hiyo ndio tarajio la Mungu kwako au kwangu. Isiyo wale watu walioiona nuru sasa wamerudi tena gizani. Ni ghadhabu juu ya Mungu. Watu wenye umilele au watu wenye wokovu wanaweza kufanya chochote kile kinachopenda moyo wake, sio moyo wa Mungu. Kinachopenda nini? Moyo wake, sio moyo wa Mungu. Biblia inasema kwenye Efeso 1:7. Efeso 1:7.
Nasema katika yeye,
Anasema katika yeye huyo Kristo, kwa damu yake
kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
tunao ukombozi wetu,
masamaha ya dhambi,
masamaha ya dhambi,
sawa sawa na wingi wa neema yake.
sawa sawa na wingi wa neema yake. Hakuna mahala ambako kuna ukombozi, hakuna mahala ambako kuna msamaha wa dhambi, bali katika yeye Kristo. Katika yeye nani? Kristo. Ndio maana kwenye Petro wa pili sura ile ya pili na ule mstari wa pili na ule mstari wa 21 kuna maneno yanasemwa pale. Petro wa pili sura ya pili mstari wa pili na ule wa 21.
Anasema maana ingekuwa heri kwao
Anasema maana ingekuwa heri kwao
kama wasingalijua
kama wasingalijua njia ya haki kuliko ukaijua hiyo njia ya haki alafu ukaiacha
njia ya haki kuliko kuijua kisha ukaiacha ile amri takatifu
ile amri takatifu waliopewa.
waliopewa.
Mstari wa 21 ndio huo.
Ndio huu.
Kuacha ile amri takatifu uliyopewa, yale mashauri ya Kristo aliyokupa. Ndugu yangu, unajitafutia shida. Lakini kwenye ukombozi, pointi ya tatu, andika matokeo ya hali ya wale waliokombolewa. Waamini waliokombolewa na Kristo wako huru. Waamini waliokombolewa na Kristo wako nini? Wako huru sasa, mbali na utawala wa shetani na hatia ya nguvu za dhambi. Hiyo tulishasoma kwenye Matendo pale 26 mstari ule wa 18, lakini naomba tusome kwenye kitabu cha Warumi 6 mstari wa 7, Wa 12, wa 14 na wa 18.
Warumi 6:7 inasema, kwa kuwa yeye alikufa akahesabiwa haki mbali na dhambi.
Ndiyo. Anasema kwa kuwa yeye alikufa akahesabiwa haki mbali na dhambi. Wa 12.
Basi dhambi zitawale ndani ya miili yenu
Anasema basi dhambi au mauti isitawale ndani ya miili yenu.
ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Miili ipatikanaye na mauti, alafu mkazitii tamaa za mwili. Mstari mwingine ule kama unakumbuka, mstari wa 14.
14 inasema, kwa maana dhambi
Anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya Yesu Kristo au neema.
haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Mstari wa 18
Mlipokwisha kuwekwa huru
anasema mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi,
mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
mkawa watumwa wa haki. Nani anapenda kuwa mtumwa wa dhambi? Nani yuko tayari kuwa mtumwa wa dhambi? Halo? Nani ni mtumwa anapenda kuwa mtumwa wa dhambi? Ni vizuri kuwa mtumwa wa haki. Amina.
Amen.
Ni vizuri kuwa mtumwa wa nini? Wa haki. Itakupendeza sana. Itakupendeza sana na utakuwa unatembea kwenye kusudi la Mungu. Hata hivyo, uhuru huo mbali na dhambi hautuachi huru kutenda yale tunayetaka, kwa kuwa tunakuwa mali ya Mungu. Kuwa huru katika dhambi kunatufanya sisi kuwa watumwa wa Mungu. Amina. Kunatufanya sisi kuwa watumwa nani? Wa Mungu. Hebu tuangalie Warumi 6 mstari wa 18 na ule wa 22.
Nasema mlipokwisha kuwekwa huru
Anasema mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi,
mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
mkawa watumwa wa haki.
Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru
Lakini sasa mkisha kuwekwa huru
na kuwa mbali na dhambi
na kuwa mbali na dhambi
na kufanywa watumwa wa Mungu,
na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
naye faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Hebu mpigie makofi Roho Mtakatifu. Ukishawekwa mbali na dhambi ukatakaswa, anasema umekuwa huru, na mwisho wake ni uzima wa nini? Na mwisho wake ndio huo wokovu. Uwe mtumwa wa haki sasa, sio mtumwa wa dhambi tena. Dhambi isikutumikishe kwenye maisha yako. Nasema dhambi isikutumikishe kwenye maisha yako. Nasema mbona dhambi kidogo? Hakuna dhambi kidogo. Kidogo kidogo ndo unaendelea.